Bado tupo sehemu ambayo ni salama kutokana na matatizo yanaendelea humu ndani, si unanielewa? Kwa hiyo mimi na mume wangu tumekaa, tumeona ni bora tuwaite na nyinyi ndugu zetu, tukae tujadiliane hili swala, tujue tunafanyaje. Mume wangu, unaweza kuambia ulichokiota?
Ah, ni kweli. Unajua hizi ndoto mwanzo nilikuwa nazichukulia kama masiara vile. Lakini ndoto ya jana imenifanya mpaka nimetoka kwenye mudi kabisa wa kuishi hapa nyumbani. Nimejikuta niko katika mazingira ya ajabu sana na nikisikia sauti ikiniomba msaada. Lakini katika kuomba kwake msaada anadai kwamba yeye ametusaidia sana hapa katikati.
Huko ulipopelekwa wewe huko, nahisi ndio mimi nilipelekwa huko huko. Na hicho kiumbe unachokizungumzia kwamba kinaomba msaada, nahisi ndio kile ambacho mimi kilinipeleka katika mazingira ya ajabu, kikaanza kunieleza matatizo ya hapa nyumbani. Kwa hiyo jamani, kama tunakisaidia tukisaidieni tu, maana chenyewe kishatusaidia sana hapa nyumbani. Maana hata siku ile nilivyoingia ndani kakuacha hapa nje wewe na mke wangu, yani ndo alienda kunielekeza kila kitu. Kwa hiyo jamani, tutafuteni tu mbinu ya kumsaidia.
Ni kweli, kwa sababu kimetusaidia sana sana. Inaonekana sisi tukikisaidia na yeye pia atakuja atutusaidia, ya matatizo hapa yote yataishi, kwa sababu mpaka sasa hatujajua ni nani anayefanya haya mambo. Unaona unafuata kabisa sasa hivi unaonaje?
Sasa hiyo simu naiweka hivi
Wewe naendelea.
Na mimi nitanunua simu yangu utakuwa ushika.
Sasa mpaka ununue leo.
Weka vizuri ya.
Lakini una nini lakini wewe jamani, simu kama
Ngoja.
jamani.
Mbona haonekani mtu wenyewe?
Yo ushatoa ione. Wewe na simu wapi na wapi unajua nini?
Kwa hiyo mimi mshamba.
Hamna.
Mimi mshamba nakuuliza.
Bana umezidi bana. Wewe unaonyesha vitu vya duniani, uko nanili umekufa huko. Ehe, ngoja.
Ha!
Mchezo tunataka tuucheze, umeona?
Hizo komedi gani hizo?
Umeona mchezo?
Jamani.
Nini?
Mimi mchezo siwezi.
Sasa shemeji, wewe unajua hichi kibuyu ndani kuna nini?
Mwenyewe sifahamu kama ndani kuna kitu.
Afu mke wangu mbona maswali ya kikuda sana. Wewe unamuulizaje huyu ndani kuna nini? Akati hata alobebeshwa hicho kibuyu ajue huko ndani kuna nini.
Yaani ni kweli kabisa. Mimi sijui. Nimejikuta tu ninacho. Mimi sijui chochote kuhusu kibuyu.
Sawa, sasa wote tumekusanyika hapa. Hichi kibuyu tunakifanya nini?
Hicho kikachimbiwa huko mapolini huko. Hapa kitatusababisha mambo mengine kabisa ya humu tu ametushinda. Tena tuanze kukaa na vibuyu hapo. Kakitupieni huko.
Mimi naomba niwaambieni tu kitu sawa. Mimi hichi kibuyu nakifungua.
Wewe
Acha, unajua mambo sije ukaletea mzao.
Ili tujue ndani kuna nini.
Wewe litakutokea puani wewe.
Wewe vipi?
Nini? Wewe.
Wewe.
Afu bwana acheni uoga bwana. Wewe. Wewe haya.
Acha utani bwana, acha utani usifungue.
Wewe.
Nashukuru kwa msaada mlionipatia, kama mimi mwanzo nilivyowasaidia, na ninawaahidi pia kuendelea kuwasaidia. Labda niwaambie tu, amfahamu fika kwamba mbaya wenu ni nani, lakini mbaya wenu ni yule aliyejifanya mwema kwenu na kuamua kuwasaidia kujifanya mganga wa kienyeji. Kifupi kwamba alinitumia mimi kunituma kwenu kuja kuwazuru na kuwafanyia mabaya hapa ndani. Yote yanayoendelea hapa ndani mimi ndiye niliyekuwa nikiyafanya.
Sasa tuambie chanzo ni nini mpaka akatufanyia mambo yote haya?
Tatizo ni wake zenu. Yeye aliwatongoza wake zenu kila mmoja kwa muda wake.
Kendi, unajua ni mwanamke mzuri sana. Na ninavyokujaga pale nyumbani kwenu kuwapaka rangi, waga na enjoy sana ninavyokupaka rangi wewe.
Kuna maana gani?
Yaani inamaanisha kwamba yani wewe ni mwanamke mzuri sana. Natamani najua siku moja uje kuwa mke wangu.
Hivi hujui kama mimi ni mke wa mtu?
Sawa, tuachane na wewe yote, wewe ni mke wa mtu, sasa ile nalijua na ndio maana nimekufuata wewe kukutongoza. Kwa hiyo yani ni wewe tu sasa unanikubalia au inakuwaje?
Huna akili wewe.
Vipi Joy? Kwema?
Safi tu. Yaani huwezi amini. Yale matatizo ambayo tulikuja kwako ukatupatia dawa bado yanaendelea kwenye nyumba yetu. Imefikia hatua Kombo ananiambia mimi nimechezea uvulana wake, akati yeye mwenyewe pia amechezea usichana wangu na kunifukuza kwake. Kweli?
Da, sir. Pole sana Joy. Ila Joy, nikwambie kitu. Najua mimi ni wanaume ambao kati yao nakupenda sana. Sasa je, unaonaje ukaachana mambo yote hayo tukaanza maisha mapya pamoja na mimi?
Kwa mwanaume gani mrefu kama fimbo ya pool table?
Na hiyo ndio sababu ya kujenga chuki na nyinyi na kuwafanyia mabaya na fitna humu ndani kibao zinazoendelea.
Jamani, wanya kila moja.